Makubwa sana katika kukua kwake kiroho. Na tunajaribu kuona picha tuliyonayo sasa hivi. Nikiomba radhi kwa watu wa mtandaoni, naona kuna kukata na kuunganisha. Sijali sana, tuko pamoja na tunaendelea na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakufikia. Pointi kubwa sana ni hii kwamba pasipo kujenga msingi wa Kristo ndani ya mtu aliyeokolewa kuna madhara makubwa, na mojawapo ya madhara makubwa ni haya tuliyo nayo ndani ya utitiri wa madhehebu ambayo kimsingi wale watu waliomo mule ndani unakuta hawana msingi wa Kristo, na kwa sababu msingi uliojengwa sio wa Kristo, wanajikuta wanatofautiana na wenzao wengine ambao nao wanaitwa Wakristo. Hii ni madhara ya kujenga watu wa Mungu au watu wanaoitwa kanisa la Mungu juu ya kitu ambacho sio msingi wa Kristo. Kwa sababu kanisa la kweli alijengwi juu ya mafunuo. Kanisa la kweli alijengwi juu ya ufunuo. Badala yake ufunuo au maono au ndoto vinatakiwa vipimwe na neno la Mungu, yani maandiko. Kuna mtu mmoja, sio mmoja tu, watu wengi sana huwa wanatumia andiko hili vibaya, kwamba wewe unaposema kwamba tufuate andiko, huoni kwamba Biblia imesema kwamba andiko